Pamoja na wiki nzima.
Akifungua mafunzo ya wafamasia hapa nchini, mkurugenzi wa Bohari Kuu ya Dawa ndugu Zahrani Alhamadi amesisitiza wafamasia kuzingatia jukumu lao katika kumlinda mlaji kwa kuzingatia ubora na viwango vya dawa zinazoingizwa nchini. Wafamasia hao wamesisitizwa kuzingatia vyema taaluma zao ili kuhakikisha zinatumika dawa zenye kukidhi viwango ili kuepukana na madhara tofauti yatokanayo na dawa zisizo na sifa.
Ambao kwa wao hakuwapatia elimu na ambao ndio hiyo jamii yetu huko, kuhakikisha kwamba wanatumia dawa bora zenye viwango vinavyofaa. Sasa hivi tunashuhudia kwamba kuna maradhi mengi sana, kuna maradhi mengi sana ya ongezeko la maradhi hayo. Naamini factors zipo nyingi sana, lakini hata inawezekana vyakula, lifestyle, pamoja hata na matumizi ya dawa, ikawa pengine nayo yanaweza yakawa kwa njia moja ama nyingine yanachangia.
Mrajisi wa Bodi ya Chakula, Dawa na Vipodozi Zanzibar, Dr. Burhani Osman Simai amesema miongoni mwa mikakati yao ni kupeana mafunzo katika kuongeza juhudi ya udhibiti wa uingiaji wa dawa, vyakula na vipodozi visivyofaa kwa matumizi ya binadamu.
Lakini mbali na registration na GMP, tunaimarisha kitengo chetu cha pharmacovigilance. Tumeanzisha centers, tumewatrain watu pale kwenye pharmacovigilance, na tunatarajia kuanzisha mafunzo ya post marketing surveillance kwa support ya Shirika la Afya Ulimwenguni WHO. Nafikiri baada ya kumalizika training hii tutaandaa training ya post marketing surveillance na kudevelop guidelines za kuweza kudhibiti dawa ambazo tayari zimeshaingia kwenye soko.
Mafunzo hayo ya siku 5 yaliyoshirikisha wafamasia yaliyojadili mada tofauti juu ya udhibiti wa dawa yaliyoandaliwa na Bodi ya Chakula, Dawa na Vipodozi Zanzibar. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.